Pole sana mama. Mimi najua Sandra anafanya yote haya ili mradi kulipiza kisasi.
Nalijua hilo Suzi. Lakini ndo kashaujua ukweli sasa kama yeye ni mtoto wa Mr. Tan. Unafikiri naweza kumwambia nini?
Lakini hatuwezi tukamwacha tu akatupanda kichwani. Inabidi tufanye kitu hapa aondoke.
Suzi, mambo ya Sandra tungeachana nayo. Kwa sasa wewe ni mjamzito. Kwa hiyo ningependa muda wako mwingi utumie kwa kulea mimba yako. Lakini pia jitahidi uwe karibu sana na John.
Sawa. Ila nahofia Sandra anaweza akanifanyia kitu kibaya kwa sababu ya John.
Sidhani kama hilo linaweza kutokea, kwa sababu Sandra na John ni ndugu. Hawezi kukufanya chochote.
Sawa.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
King, mi naomba unipe muda nikae nilifikiria hili swala. Kwa sababu ni kwanza umeniambia leo, alafu ni ghafla. Yaani sielewi hata nizungumze nini.
Okay. Fine. Be free. Kuwa na amani wala usijali kuhusu hilo. Lakini unapaswa kukumbuka hili Sandra. Nipo hapa kwa ajili yako. Wakati mgumu au wakati wa raha, tutapita sote. Niko pamoja na wewe kwa kila hali yoyote ile ambayo unapitia.
Sawa. Asante pia. Na nakuonea huruma sana kwa sababu unateseka kwa ajili ya mambo yangu, na mimi sitaki uteseke kwa ajili ya vitu vyangu binafsi.
Wala usijali. Nafurahi tu kwa kuwa nateseka kwa ajili yako. Na nimechagua kuteseka kwa ajili yako. Kwa hiyo sioni hasara yoyote ile kuendelea kuumia kwa ajili yako. Lakini naomba ujipe muda kutafakari hilo. Tafadhali. Nahitaji nafasi kwenye moyo wako. Nakupenda Sandra. Nakupenda Sandra. Nakupenda sana zaidi ya sana.
Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe. Katika wangu mtima baby, urojani wewe, ndo maana ya mapenzi, mapenzi baby. Ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi Nampenda mpenda mdada mmoja mweusi kidogo mweupe kidogo,
Nani, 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 nampenda mpenda.
nani?
Na kwa nini hujataka kuja nyumbani?
Jioni ndio hiyo inaingia. Kwa hiyo mimi hata sio mkaaji. Hiyo ndio maana nimekuambia tuje tukutane njiani tuongee ili nirudi zangu nyumbani.
Okay, sawa. Haya, niambie hizo habari ulizoniambia juu juu kuwa ni mtoto wa Tano. Unajua sikukuelewa eh?
Hata mimi sikuamini mwanzoni. Unajua miaka yote hiyo nilitamanigi kukutana na baba yangu. Lakini sikutegemea kabisa kama ningekutana naye kwenye njia kama hii.
Lakini hizi habari mbona sijawahi kuzisikia toka tumekuwa paka leo? Kwa sababu mimi ninachojua mama yako ni dada yangu mimi. Sasa hizi habari zikoje? Okay, sawa, tuachane na haya. Na vipi kuhusu John? Si ndio ameshakuwa kaka yako tena?
Mbona mimi na John tulishaachana muda tu.
Mmeachana? Kwa nini?
Aliniambia tuachane na hakuniambia sababu ni nini haswa.
Lakini zilivyopita siku kadhaa nikaja kugundua amempa mimba Suzi. Na hivi ninavyoongea na wewe mpaka sasa hivi ni wapo wanafurahia mapenzi yao.
Jamani, pole. Na mbona mambo mazito hivi na hujawahi kuniambia hata siku moja? Kwa sababu najua unampenda John sana. Sasa sijui uko unapitia maumivu kiasi gani Sandra.
Winnie, ndio hivyo, ndio ishakuwa. Unajua kuna muda nashindwa kumwangalia usoni. Kutoka kwenye mapenzi mpaka kuwa kaka. Inanichukua wakati mgumu sana nikiwa naye karibu. Lakini sina jinsi. Najaribu kushinda moyo wangu. Najaribu kupambana ili niweze kumsahau. Lakini najikuta kila napomuona kuna kaudhaifu fulani nakapata. Tangia kwenye kumwangalia hadi nikiwa naye karibu. Yaani si feel kabisa kama kaka yangu.
Sasa nasikia hadi mwili wangu unawaka moto. Oya, sijategemea hizi taarifa eh. Haya, vipi sasa tunaenda nyumbani au?
Hapana, mimi nataka niondoke. Sinaona muda wenyewe ushaenda.
Haya sawa, twende basi nikusindikize.
Mama, kesho na ratiba ya kwenda kliniki. Hivyo nilikuwa naomba John anisindikize.
John, umemsikia mwenzio? Unatakiwa msindikize kliniki kesho.
Mama bwana. Sasa kliniki si huwa wanaenda wamama na watoto. Haya, mimi mtoto wa kiume nianze kwenda kliniki tena? Halafu kiukweli kesho nitakuwa busy sana majukumu yangu. Sidhani kama nitapata huo muda.
John, ni kazi gani hiyo ambayo ina umuhimu zaidi kuliko mtoto wako? Karibu mume wangu.
Asante. Hii ni zawadi ya Sandra. Kwa hiyo natamani nimkabidhi mimi mwenyewe.
Baba, alafu Sandra kaondoka hajamwaga mtu yoyote humu ndani. Na ni kawaida yake. Sijui kwa nini anakuwa hivyo.
Eh? Mama John. Mpaka sasa hivi mtoto hayupo na wewe umetulia tu hapa nyumbani. Ushtuki?
Mume wangu, sasa mimi ningefanyeje?
Ungefanya nini? Wewe umempigia simu mtoto kujua yuko wapi? Eh? Yaani umeshindwa kufanya jambo lolote, alafu yule ni mtoto wa kike, unakaa kimya. Wewe kama mama. Mama John, au kwa sababu sio mwanao, au kwa sababu hajatoka kwenye tumbo lako. Hebu kuwa na uchungu na mwanangu. Kuwa na uchungu na mwanangu. Au kwa sababu hujamzaa wewe?
Hapana mume wangu, sio hivyo.
Lakini baba,
Kaa kimya. Hivi wewe ina maana umeshindwa kutambua kwamba yule ni dada yako? Inatakiwa umuongoze. Umeshindwa kutambua? Eh? Mpaka sasa hivi binti hayupo ndani. Wakati wewe tu ikifika saa 2 haupo hapa ndani. Hapa ndani panakuwa hapa kaliki. Na ukiwa wewe mtoto wa kiume, lakini huyu mtoto wa kike mmekaa kimya tu. Hakuna anayezungumzia. Sasa nawaambia hivi, mkishindwa kumtunza Sandra vizuri hapa ndani kwa heshima, tutakuja kugombana. John, mtunze dada yako. Huu ujinga siutaki. Mwanangu akipata madhara yoyote yale, hatutoelewana.
Baba, nimeona umenipigia.
Ulikuwa wapi?
Nilienda kuonana na Winnie mara moja.
Next time ukitoka, aga.
Nimekuelewa baba. Siku nyingine kama nitachelewa nitakuwa natoa taarifa.
Sawa mwanangu, sisi wafanya biashara familia zetu huwa zinawindwa sana. Hilo kaa ukijua, usiwe unatembea ovyo.
Sawa baba.
Nimekuletea zawadi na nimeona nikukabidhi wewe mwenyewe.
Asante babangu.
Sawa. Lakini pia shika na simu.
Lakini baba,
Hujapata hivyo vitu kwa miaka mingi. Chochote unachokitaka kwa sasa niambie, mimi baba yako. Kuna vitu mimi sistahili kutumia, wewe unatakiwa utumie. Usiogope. Sawa mwanangu?
Sawa baba, asante.
Okay.
Sasa ndo nini?
Wala sioni haja ya wewe kuendelea kujisumbua kiasi hicho. Siwezi kupokea zawadi yako Tina.
King, nikufanyie nini ili uone ni kiasi gani nakupenda? Kwa nini unaendelea kutesa moyo wako kwa ajili ya Suzi? Yule ambaye kesho na kesho kutwa anaenda kuwa mke wa mtu. Au kwa sababu mimi sina shape kama yeye?
Kwa hiyo nafikiri kwamba mimi nakukataa kwa sababu ya Suzi, si ndio? Kwa sasa sihitaji kusikia hizo habari za Suzi. Nina mwanamke ambaye ninampenda, Sandra. Yeye pekee ndo mwanamke ambaye anajua thamani ya maumivu yangu.
Sandra?
Huyo ndo mwanamke ambaye ninaweza nikampenda na kumheshimu. Na mimi na rafiki yako Suzi tulishaachana zamani sana. Sioni haja ya wewe kuendelea kuwa karibu na mimi. Hivyo nisingependa kuona unajisumbua kiasi hiki.
King, unaniona najipendekeza sana kwako. Na Sandra ndo mwanamke ambaye anakupa kiburi. Sasa utajua Tina ni nani. Sijawahi kushindwa na kitu.
Hello?
John, mimi Tina.
Oh, Tina, what's up?
Kuna kitu kinanishangaza sana John. Mwanaume ambaye mnapendana sana na Sandra. Yaani hata watu wakiwaona mpo pamoja anahisi mnapendana. Nashangaa umemwacha Sandra na kwenda kwa Suzi. Sasa wewe ni mwanaume wa design gani? Yaani unamwacha mwanamke anayekupenda kwa dhati anaenda kuchukuliwa na wanaume wengine. Sasa kama umeshindwa kumlinda Sandra akaenda kutembea na rafiki yako, utaweza kukilinda kiumbe ambacho kiko tumboni kwa rafiki yangu?
What? Unamaanisha Sandra anatoka kimapenzi na King?
Nadhani umenisikia vizuri. Naomba umwambie Sandra achane na King. Kwa sababu King ni mwanaume nimpendaye kwa dhati. Isitoshe ni mwanaume wa ndoto zangu. Na umwambie huyo mwanamke wako kama ulimwacha aondoke hapo na aende kutafuta wanaume wengine na sio King. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hello? Hello? Tina.
Wewe, mbona ingia chumbani kwangu bila kugonga mlango?
Unatoka na King?
Nini?
Nakuuliza, una date na King?
Kwani hata nikidate naye sio mwanaume? John, mimi na wewe tulishaachana. Kwanza sioni sababu ya wewe kuniuliza hayo maswali.
Sawa. Sitaki kufuatilia, mimi na wewe tushaachana. Lakini kwa nini iwe King? Kwa nini King?
Oh. Na wewe kwa nini Suzi? Inauma eh? Yaani wewe umetembea na demu wa rafiki yako, alafu leo unakuja kuniuliza kwa nini King? John, kwanza mimi sioni sababu ya kulizungumzia hili. Kila mmoja afuate maisha yake. Na kuanzia leo sitaki uingie chumbani kwangu bila kugonga hodi.
Nakumbuka ili maisha yako yote. Mimi ni dada yako.
Lakini Sandra,
John, ondoka chumbani kwangu.
ila
Toka!
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
We Juma, leo usile vibaya na kuonyesha matonge. Takiwa ule hivi. So uende ule kiuchafu na unajua mboga yenyewe mlenda, tutagombana.
Ila mimi kula kama mtoto mdogo bwana, sio kweli bwana. Dharau
Mbona kamidole yote?
hizi fezea bwana. Unakula kama namkatia mtoto mdogo. Ah. Jau bwana. Unakula kitonge hata kwenye koo usikii yani. Yaani kama vile nakula punje za mchele yani.
Mbona kamidole yote? Mbona unakula kiuchafu?
Ah. Mimi bwana maisha kweli nimeshindwa bwana. Fezea. Jua nakula ugali kama vile yani nakula nini? Kama nakula vikaranga. Ah, sio kweli bwana. Na utakuwa ukipitisha hata tonge kwenye koo unasikia bwana. Ah. So sijazoea hivyo bwana. Unataka ukipitisha tonge kwenye koo ile inasikika bwana. Maisha gani sasa?
Juma, mbona unakata mtonge mkubwa jamani, mboga yenyewe mlenda?
Sasa kwani hapo mchawi nini? Eh, kama nimleta sinagusa tu kiaina au. Ah, sio mambo yako bwana mpenzi bwana. Mimi sijazoea mambo kama hayo bwana. Yeye tonge ile ukipitisha kwenye koo unyama.
Yaani sijui lipoje. Juma, mbona unakula kiuchafu? Mbona mwenzako jana kula vizuri?
Hi? Oe. Nishakukataza nini? Nimekukataza nini mshamba? Hapo umemtaja nani? Kwa mshamba wako nishakukataza humu ndani kumtaja taja ujue. Maisha kweli mimi ndo napagamisa ujue naleta hapo na kinda. Alafu dakika za mwisho namtaja mtaja huyo mshamba. Oe. Acha upumbavu mshamba eh. Choko nini wewe? Kione. Kichwa kama tunda la ubuyu. Oe, hamna kula hapa. Nenda kwa huyo mshamba mwenzako. Toka. Toka bwana.
Choyo tu lione.
Hii kichwa hicho. Afu wewe.
Utachukua mbele.
Oe. Kunguni. Unafagilia kumbe. Hii mule napagaa napagamisa tunaleta hapo afu hii eti G. G nani? G si sogodo tu kama masogodo wengine. Sasa ule wako nisikie tena humo ndani namtaja taja huyo mshamba. Mshamba nini? Ugali yenyewe tunaforce hivyo hivyo wenyewe maisha ya kweli eti oh usikate vitonge matonge makubwa. Nikate vitonge vidogo wewe nani? Hivyo hivyo yani kijeshi. Nikuonyesha unaomba tunapokula sasa.
Baba, mama, nimefanya maamuzi. Nataka kumvisha Suzi pete ya uchumba.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio.